Vinaendelea kuchezeshwa katika mitandao ya kijamii na inajibu maswali kama hayo. Baada ya kusema hayo, na kwa ufupi kabisa nizungumze kidogo juu ya matokeo ya haya tunayoyafanya ya uelimishaji. Mtakumbuka ndugu viongozi, katika mkoa wetu wa Morogoro mwaka jana tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2022 tulikuwa na kikao cha hapa Morogoro. Tulifanya kikao kizito hapa katika mahakama yetu ya Kituo cha Haki Jumuishi, na mahakama pia iliwasilisha kwenu viongozi wa dini na viongozi wa serikali juu ya makosa matano makubwa yanayoathiri sana maisha ya wananchi na ambayo yalikuwa tayari yameripotiwa mahakamani mara nyingi zaidi. Makosa hayo yalikuwa ni ubakaji, ulawiti, mauaji, madawa ya kulevya na nyara za serikali. Katika makosa hayo tuliyazungumza kwa kina na kubainisha kwamba hakika makosa hayo kwa ujumla wake yalikuwa yanafanya shughuli za mahakama ichukue zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 kushughulikia makosa haya. Kwani kwa mwaka jana pekee tulikuwa na kesi za ubakaji kwa mwaka juzi 2021 kulikuwa na makosa ya ubakaji yaliyoripotiwa mahakamani yapatayo 199. Ulawiti yalikuwa 32, mauaji yalikuwa 95, madawa ya kulevya yalikuwa 188, nyara za serikali yalikuwa ni makosa 53, na jumla tulikuwa na makosa katika hayo makosa matano yalikuwa yanafanya jumla ya makosa au mashauri 567. 567. Baada ya kikao kile na viongozi wa dini na viongozi wa serikali, mwaka huu ninao ushujaa wa kusema makosa hayo yamepungua kwa asilimia kubwa. Yamekuwa kama ifuatavyo. Moja, makosa ya ubakaji mwaka juzi yalikuwa 199, mwaka jana 2022 yamekuwa 156. 156, upungufu wa zaidi ya makosa 45, zaidi ya makosa 40. Ulawiti yalikuwa ni makosa 20 na 32, mwaka jana 2022 yalikuwa ni makosa 24 tu kwa mkoa mzima. Mauaji mwaka juzi yalikuwa 95, mwaka jana yamekuwa makosa 66. 66 kati ya 95. Madawa ya kulevya yalikuwa 188 2021, kwa 2022 yamekuwa ni makosa 141. Kwa upande wa nyara za serikali makosa yameongezeka. Mwaka 2021 yalikuwa ni makosa 53 yaliyoripotiwa mahakamani, lakini mwaka 2022 yameongezeka yakawa 77, kutoka 53 mpaka 77. Kwa msingi huo utaona makosa yaliyotendwa mwaka 2021 yalikuwa 567, lakini mwaka 2022 yalikuwa ni makosa 464. Upungufu wa makosa zaidi ya 103. Haya yanatuashiria wazi kabisa kwamba kama kila kiongozi pale alipo katika uongozi wake wa kijamii na pale alipo akaweza kufanya wajibu wake ipasavyo, tuna hakika mkoa wetu wa Morogoro utakuwa salama zaidi na tutaweza kupunguza makosa haya kwa kiasi kikubwa na mengine kufutika kabisa. Inawezekana kila mmoja akitimiza wajibu wake. Baadhi ya maeneo ya hotuba yangu Mtasoma wenyewe, baadhi ya viongozi nitawapa na maeneo mengine nitayaruka kidogo, lakini itoshe kwa sababu waheshimiwa viongozi wa dini wamefanya kazi nzuri ya kuiombea mahakama. Basi nisome kidogo sehemu kwa nini viongozi hawa wanaiombea mahakama na majaji wanahitaji kuombewa majaji na mawakili na mahakimu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.